Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mimi ni Philemon Laurencio, ni mwadhiri katika Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto. Tuna majukumu mbalimbali ambayo sisi Chuo cha Mahakama tunashughulika nayo. La kwanza kabisa ni kwamba Chuo cha Mahakama ni chuo ambacho ni maalum na pekee nchini kwa ajili ya kutoa elimu na mafunzo kwa watumishi mbalimbali wa mahakama. Kuna makarani, kuna wasajili, kuna waheshimiwa mahakimu kwa ngazi zote, waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, lakini pia chuo chetu kinatoa mafunzo kwa waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani. Kama mnavyoona hii slogan hapa ni kwamba it is the judicial think tank, kwamba Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatutegemea sisi Chuo cha Mahakama katika kuratibu na kuendesha mafunzo mbalimbali kwa watumishi wake wa ngazi zote. Lakini pia Chuo cha Uongozi wa Mahakama ndio chuo pekee Tanzania ambacho kinatoa mafunzo kwa madalali wa mahakama, kwa lugha nyingine court brokers na process servers. Kulikuwa kuna changamoto sana sana kwa madalali wa mahakama katika utendaji wao wa kazi na utekelezaji wao wa majukumu, kiasi cha kwamba jamii ilikuwa inapata shida na changamoto. Sasa Mahakama ya Tanzania ikaamua jukumu la kuandaa hawa madalali likawekwa katika chuo chetu. Kwa hiyo leo hii ukimuona dalali yeyote yule wa mahakama, court broker au process server, wale wasambaza nyaraka, lazima awe amepata na kuhitimu cheti kutoka chuo chetu cha uongozi wa mahakama. Lakini pia chuo chetu cha mahakama kinatoa mafunzo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni mafunzo ya tunasema kozi ndefu. Kozi ndefu kwa maana ya certificate in law pamoja na diploma in law. Na pengine ningeweza kusema kwamba tofauti kubwa kati ya mafunzo ya diploma in law, kwa mfano sisi tunayotoa chuo cha mahakama, ni kwamba kuna aspect component ya tunasema judicial ethics, kwa maana ya maadili kwa hao watumishi, kwamba wanapokuwa wamehitimu sio tu kwamba wawe na uelewa wa kisheria katika kutekelezaji wa majukumu yao, lakini kuna swala la maadili ambalo nadhani jamii ya Watanzania inahitaji sana watumishi ambao katika utendaji kazi wao wanazingatia maadili. Na si ajabu katika nembo yetu ya chuo kuna slogan inasema kwamba sisi chuo cha mahakama tunatoa elimu, haki pamoja na wajibu. Naomba nitoe wito kwa taasisi mbalimbali za serikali, wizara na idara mbalimbali. Chuo cha Uongozi wa Mahakama kipo kwa ajili ya kuhudumia Watanzania wote, na tunatoa mafunzo kwa wanasheria wa serikali, tunatoa mafunzo kwa wanasheria wanaofanya kazi katika wizara mbalimbali. Tupo tayari, na kwa sababu tayari tulishaandaa mtaala, na huo mtaala ni mtaala ambao ulikuwa ni shirikishi. Kwa hiyo tunavyoanza mwaka huu wa kisheria, tungesema kwamba au tungeomba na kuwasihi waheshimiwa viongozi na waratibu watuletee waajiriwa wanasheria wapya, lakini pia na wale ambao tayari ni watumishi. Sisi tuko tayari, tutaweza kutoa mafunzo. Na pia nisisitize jambo moja, sio lazima kwa mafunzo tuyatolee katika chuo cha uongozi wa mahakama. Tunaweza tukatoa mafunzo hayo hata katika sehemu husika. Tunaweza tukaja hata huku Dodoma, tunaweza tukayafanyia Dar es Salaam, tunaweza tukayafanyia Mbeya, Mwanza na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mafunzo yetu hata kama hiki ni chuo cha mahakama, hayako tu restricted au kwamba sio tu kwa watumishi wa mahakama. Sasa hivi tayari tumeshapanua wigo. Kwa hiyo mafunzo yetu tunayatoa kwa watumishi wote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.